Naitwa Bonaventura Nestory, ni afisa afya kutoka Wizara ya Afya, Mpango wa Taifa wa Chanjo. Tuko kwenye mafunzo ya waganga wakuu pamoja na makatibu wa afya wa mikoa na halmashauri wanaotoka katika mikoa ya Kilimanjaro, Arusha, Manyara na Tanga. Mafunzo haya ya awamu ya mwisho, ikiwa tunamalizia mafunzo katika mikoa yote ya Tanzania bara, inalenga kuwajengea uwezo makatibu wakuu pamoja na waganga wakuu kwa ngazi hizi ili kuweza kuhakikisha kwamba wanasimamia vizuri afua ya chanjo katika maeneo yao. Katika vitu muhimu vya kuzingatia ni pamoja na kuhakikisha kwamba kunakuwa na chanjo za kutosha katika maeneo yanayotolea huduma za afya, lakini pia kuzingatia ratiba ya utoaji wa huduma za chanjo. Katika utaratibu wa kawaida tunafahamu kwamba watoto wanatakiwa wapate huduma za chanjo tofauti tofauti katika mara tu wanapozaliwa, lakini wanatakiwa kurudi kwenye huduma za chanjo wanapokuwa wamefikisha umri wa wiki 6, umri wa wiki 10 na umri wa wiki 14. Lakini pia tuna watoto hawa ambao wanapata chanjo za surua rubela, ambao wao wanapata chanjo hizi wanapofikisha umri wa miezi 9 na kupata marudio ya chanjo hiyo wanapokuwa wamefikisha umri wa miezi 18. Hali kadhalika tuna mabinti wenye umri wa miaka 9 ambao wanapata chanjo ya HPV ili kuwakinga dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi.